Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, tukiendelea na darsa zetu za adhuhuri, ikiwa kitabu ni Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwal almukhtalifa cha mwanachuoni As-Sayyid Al-Allama Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, tukiwa tumeanza mlango wa kwanza ambao ulikuwa unazungumzia kuhusu arkanuddin, na tayari tumezungumza yale yanayofungamana na nguzo za dini japo kwa mukhtasar. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao yale tunayosikiliza yote yawe ni manufaa kwetu sisi, kutoka kwa wazungumzaji na mpaka kwa wasikilizaji. Alipomaliza kuongea kuhusu arkanuddin, amezungumzia kuhusu arkanul Islam, ambao kwamba alislamu yenyewe ni moja katika nguzo za dini. Kisha baadaye akazungumzia kuhusu arkanul iman, ambapo vile vile al-imanu ni ya pili katika nguzo za dini, na mwisho akazungumzia kuhusu al-ihsan, ambayo al-ihsan yenyewe ni nguzo ya tatu katika nguzo za dini. Na hizo zote alhamdulillah, tulipokuwa tukitaja arkanu din tumezisherehe kwa kiasi tulivyoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kijumla jumla na khulasa khulasa na kiufupi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yale tuliyozungumza yawe yametosha na zaidi inshallah. Leo tutazungumzia kuhusu mlango unaofuatia baada ya hizo, unasema kwamba furudhul wudhui sittatun. Al-awwalu an-niyatu, athani ghaslu al-wajhi, athalithu ghaslu al-yadaini ma'a al-mirfaqaini, الرابع مسح شيء من الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب. Leo anazungumzia kuhusu fardhi za udhu au fardhi za udhu. Anasema kwamba furudhul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni faradhi sita. Ni kumaanisha kwamba udhu wako hauwezi kukamilika mpaka uyakamilishe mambo haya sita ambayo inshallah tutayataja. Fardhi ya kwanza miongoni mwa faradhi za udhu, tukasema fardhi ya kwanza ni an-niyatu, ni kutia nia. Tukaeleza kwamba an-niyatu qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, kwamba nia ni kukusudia kitu hali ya kuifungamanisha nia yenyewe na kila kitu ambacho kwamba wanuia kukifanya, yani unuie na hapo kwa hapo uanze kufanya ibada kama ile. Na tukataja vile vile yale mambo ambayo wanazuoni wanazungumzia katika masala ya nia ambayo yametungwa katika baiti moja, wakisema kwamba haqiqatun hukmun mahallun wa zaman kaifiyatun shartun wa maqsudun hasan, kwamba nia ina uhakika wake, na uhakika wa nia ni kama tulivyozungumzia, ni kukusudia kitu pamoja na kukifanya kabisa. Vile vile nia ina hukumu yake, tukasema kwamba hukumu ya nia mara nyingi inakuwa ni wajib katika ibada zote takriban, nia inakuwa ni wajib, isipokuwa baadhi ya mahali fulani ambazo kwamba imekuwa katika hali ya istithna, inakuwa jambo lenyewe ni wajib lakini nia yake ni sunna. Mahallun, vile vile nia ina mahali pake. Tukataja jana kwamba mahallu niyati alqalbu, mahali pa nia ni moyo, au nia mahali pake ni moyoni, isipokuwa kwa madhhab ya al-Imamu Shafi'i tunasema kwamba Pamoja na kuwa nia mahali pake ni moyoni, lakini kuitamka ulimini vile vile ni sunna. Liyusaida lisanu alqalb, ili ulimi uweze kusaidia moyo kuweza kuihudhurisha nia. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni dhaifu na hauna nguvu kuweza kuhudhurisha kitu 100%, na moyo hupata uzito kutulia mahali moja, kwamba sasa mimi nataka kutawadha, wacha kwamba mimi ni focus na ni rakiz katika kwamba sasa mimi natawadha, inakuwa mara nyingi ni ngumu. So Alimamu Shafi'i akayasunisha kuitamka nia kwa ulimi kwa kiasi ya ibada yenyewe unaoinuia inavyokuwa, kama tutakavyotaja katika kaifiyatun nia, ili ulimi upate kusaidia moyo kuweza kuhudhurisha nia kama ile. Idhan mahallu an-niyati alqalbu watalaffudhu biha sunna, mahali pa nia ni moyoni, isipokuwa kuitamka vile vile nayo ni sunna. Haqiqatun, hukmun, mahallun wa zaman. Vile vile wanazuoni wanazungumzia kuhusu zama za nia. Ni saa ngapi wafaa kutia nia? Ni muda gani? Ni zama gani? Ni time gani ambao waambiwa sasa wafaa kunuia? Wanasema kwamba zamanu niyati awwalul ibadati illa sawm, au awwalul ibadati illa sawm. Wakati wa kutia nia ni mwanzo wa ibada. Katika ibada zote nia mahali pake ni mwanzo wa kufanya ile ibada, illa saum, isipokuwa saumu. Kwa mfano wewe wataka kuswali, nia mahali pake ni pale unapoanza kusimama. Ukianza kusimama kuswali, nia mahali pake ni pale unapoanza kuswali, utatia nia uanze kuswali kabisa. Wewe wataka kutawadha sasa. Kutawadha jambo la kwanza ambalo kwamba ni la wajib katika kutawadha baada ya nia ni kuosha uso. Kwa hiyo lile jambo la kufanya al-ghusl ama ghaslul a'dha, kuosha viungo, la kwanza ni uso. Kwa hiyo pale unapoanza kuosha uso ndio pale unapotakaniwa kutia nia ya udhu. Idhan niyatul wudhu'i huwa inda ghasli awwali juz'in min alwajhi. Nia ya udhu ni pale unapoanza kuosha kifungu cha kwanza katika uso. Athani ghaslul wajhi, fardhi ya pili katika fardhi za udhu ni kuosha uso. Tukataja kwamba mpaka wa uso ni kuanzia mameleo ya nyele za kichwa, yani kuanzia nyele za kichwa zinapomea mpaka chini ya mifupa miwili ya meno. Hiyo ni mpaka wa uso kwa urefu, na mpaka wa uso kwa upana ni kutoka sikio la kulia mpaka sikio la kushoto. Huo unakuwa ndio mpaka wa uso. Tukataja kwamba kuna khilafu ya wanazuoni baina ya kuwa masikio ni ndani ya kichwa ama masikio ni katika uso. Faala ayati hal, kwa wale waliosema kwamba masikio ni katika uso, utalazimika kuyaosha masikio kama uso, manake ni kiungo ndani ya viungo vya udhu. Na wale waliosema kwamba masikio ni katika kichwa, basi itakuwa ni sunna tu kupangusa masikio. Shahid, fardhi ya pili katika faradhi za udhu ni kuosha uso. Tukataja kwamba katika kuosha uso ni kulazimika kwamba uoshe kila ambacho kiko ndani ya uso, na miongoni mwa zilioko ndani ya uso ni nyele takriban nyele 20. Tukasema nyele 20 si nyele moja moja, moja mbili mpaka nyele 20, la, bali ni nyele sampuli 20 ambazo kwamba ziko katika uso. Miongoni mwa nyele hizo ni kope, ni nyusi, ni ndevu, masharubu na sharafa na nyele za kitefute wama ila dhalika. Kile ambacho kwamba ni lazima kukijua ni kwamba unapoosha uso hakikisha uso mzima umefikiwa na maji, zikiwemo nyele zote ambazo kwamba ziko ndani ya uso. Athalithu ghaslu alyadaini ma'a almirfaqaini.
Nguzo ya tatu ama fardhi ya tatu katika fardhi za udhu ni kuosha mikono miwili ma'al mirfaqaini, pamoja na visukusuku viwili. Na maa maksudio yake hapa ni kwamba almirfaqaini ziwe ni miongoni mwa kiungo kilichooshwa, na wanasema kwamba ni sunna ama ni wajib kupitisha kidogo juu ya almirfaq ili ipate kukamilika wajib kwa uhakika. Min babi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kitu chochote ambacho kwamba wajib hauwezi kukamilika mpaka ukifanya kitu kama hicho, basi nacho pia huwa ni wajib. Kwa maana hiyo, ikiwa wewe huwezi kukamilisha kuosha mkono wako mpaka upandishe juu ya kisukusuku kidogo, inakuwa kupandisha vile vile ni wajib, ili kisukusuku kiweze kuosheka, ndiyo mkono uweze kukamilika josho lake. Taib, tunapoambiwa ghaslul yadaini, wenye kusherehe wanasema alyadaini muthanna yadin, alyadaini muthanna yadin. Neno yadaini katika lugha ya Kiarabu ni vitu viwili ambavyo kwamba vimetokamana na yadun, yadun yadani au yadin yadaini. Kwa hiyo mkono mmoja ni yadun, yadaini ni mikono miwili. Falyadu yanqasimu ila thalathati aqsam, mkono wagawanyika mara tatu. Kuna mkono wa kilugha ama kuna alyad allughawi walyad alshar'i اللي huwa fi alwudu walyad fi sariqa. Kuna mkono katika lugha ya Kiarabu na kuna mkono katika udhu na kuna mkono katika masala ya sariqa ambayo ni ya kuiba. Mwenyezi Mungu asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na wa kike na wakatwe mikono yao. Kwa hiyo mkono huu ni tofauti na mkono tulioambiwa katika furudhul wudhui ni ghaslul yadaini, vile vile ni tofauti na aliyad al-lughawi. Idhan mkono katika lugha ya Kiarabu, unapoambiwa mkono katika lugha ya Kiarabu fahuwa min atraf asabi' al-yadaini ila al-mankib. Al-yad al-lughawi huwa min atraf asabi' al-yadaini ila al-mankib. Mkono katika lugha ya Kiarabu ni kuanzia katika ncha ya vidole mpaka kwenye bega, huo wote ni mkono katika lugha ya Kiarabu. Lakini mkono katika udhu huwa min atraf asabi' al-yadaini ila al-mirfaqaini. Huu ndio mkono unaokusudiwa katika masala ya udhu. Kwa hiyo kuosha mkono katika udhu ni kuosha kutoka kwa vidole mpaka kwenye kisukusuku. Ama al-yad al-maqsud fi sariqa, mkono unaokusudiwa katika sariqa, fahuwa min atraf asabi' al-yadaini ila al-ku'aini. Mkono katika hadi ya kuiba, ukiambiwa anaiba ukatwa mkono, basi mkono ni kutoka hapa katika vidole mpaka katika inaitwaje, kiwiko, kiungo hichi hapa ndio mkono wa masala ya sariqa au masala ya mwizi anapoiba, hapo ndipo anapokatwa. Shahid, mkono tunaozungumzia hapa ni mkono wa kisheria ambao huwa min atraf asabi' al-yadaini ila al-mirfaqaini, mpaka kwenye visukusuku. Kwa maana hiyo lazima uhakikishe mkono sehemu zote umeingia maji na maji yametirizika katika mkono kama ule, kama tulivyosema alghaslu bimaana as-sailan. Ghasl, kuosha, ni maji yatirizike katika mwili au katika kiungo. Bikhilaf almashi, kinyume na mash. Mash ni kupangusa tu, si lazima maji yatirizike. Ndio utaona katika kupangusa kichwa umeambiwa mashu rasi, kama itakavyokuja ni kupangusa tu, sio utie kopo la maji kichwani, la. Tayib, wal mirfaqani huma al'azmani annatiani min baini ma baina al-'adudi ila ma baina as-sa'idi wal 'adudi.
Almirfaq ama kisukusuku ni ile mifupa miwili ambayo kwamba imeingiana katikati ya mwanapanya na muundi wa mkono. Kwa hiyo hii joint ambayo kwamba iko hapa, kwa hiyo hii joint yenyewe ndio inaitwa mirfaq. Kwa maana hiyo lazima uoshe juu ya kisukusuku ili mkono upate kukamilika. Shahid, nguzo ya tatu ama fardhi ya tatu katika fardhi za udhu ni ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, ni kuosha mikono miwili pamoja na visukusuku viwili. Na tukasema kwamba unapoosha hakikisha kila mahali imeosheka au imepata maji, usiingie katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam inayosema wailun lil a'qabi minan nar. Mwenyezi Mungu atulinde na tuhifadhi. Ole wao wale ambao kwamba watakuwa wanatawadha hali ya kuwa kuna mapaku mapaku katika viungo vya kutawadha, kwa namna ambao itakuwa maji haikufika, wewe waja kuswali, kumbe kutawadha kwenyewe haikutawadhika. Kwa hiyo hakikisha unapotawadha watawadha kwa umakini, kwa khushu' na kwa khudhu', hali ya kuwa unahudhurisha ibada unamfanyia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kiasi unavyohudhuria katika udhu ndio kiasi unavyoweza kuhudhuria katika swala. Arabi'u mashu shay'in min ar-ra'si, nguzo ya nne au fardhi ya nne katika udhu ni kupangusa kitu kidogo katika kichwa chako. Wanasema inatosha hata kama ni unyele umoja katika kupangusa katika udhu, kinyume na halqu ash-sha'r katika masala ya haji. Miongoni mwa nguzo za haji ni alhalq au at-taqsir, kunyoa ama kupunguza nyele. Kwa hiyo katika haji ni unyoe nyele ala alaqali nyele tatu, lakini katika kupangusa kichwa hata kama ni nyele moja ukiipangusa inatosha, wa hakadha. Idhan ya nne katika fardhi za udhu ni mashu shay'in min ar-ra'si, ni kupangusa kitu kidogo katika kichwa, ndio tukasema hata kama ni nyele moja. Alkhamisu ghaslu rijlaini ma'a alka'baini, fardhi ya tano ni kuosha miguu miwili pamoja na alka'baini, mato makuu mawili. Kuosha miguu miwili pamoja na mato makuu mawili. Mato makuu ni kile kiungo kilioko juu ya kisigino ambacho kwamba hufanya mguu na mundi ziwezaweza kuonekana ziko tofauti. Kwa hiyo pandisha juu kidogo, hiyo ndiyo fardhi. Lakini katika sunna ni kufanya at-tahjil. At-tahjil ni kuosha zaidi katika mguu, kama ambavyo katika uso at-tahjil ni kuosha zaidi katika uso na mikono. Na al-ghurra ni kuosha zaidi katika uso, wa tahjil ni kuosha zaidi katika mguu na mikono. Hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba ummati yatuna yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, watakuja umma wangu siku ya kiyama hali ya kuwa wanang'ara kwa athari ya udhu. Athari yenyewe itatokamana na kuzidisha katika kuosha uso, maanake ni uchukue pambizo za uso mpaka masikio yawe ndani, mpaka kwa kauli nyingine mpaka shingo. Na atahjil ni kuosha zaidi katika mguu na katika mikono. Pandisha katika mikono mpaka ufikie katika mwanapanya chini ya mabega, na pandisha katika miguu mpaka ufike chini ya goti takriban. Utaingia katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tutakuja tuking'ara inshallah siku ya Kiyama, tuonekane tofauti tukiwa kama ummat Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, al-ka'bani huma al-'azamani an-nati'ani ma baina mafsali as-sa'idi wal-qadami. Al-ka'bani ni mifupa miwili ambayo kwamba imeingiana yenye inaofanya tafsil baina ya nyayo ya mguu na muundi wa mguu. Kwa hiyo ile joint ambayo kwamba inakuchezeshia baina ya nyayo na muundi, hiyo ndio inaitwa al-ka'b. Famuthannahu al-ka'bani. Naam, sadisu tartib, nguzo au fardhi ya sita katika faradhi za udhu ni at-tartib. Tartibu Kiswahili wanasema ni kuzitungamanisha. Kutungamanisha maana yake ni kuzipanga. Manake at-tartibu maanahu huwa ghaslu al-udhwi al-awwali qabla ath-thani, ni kuosha kiungo cha kwanza kabla ya kuosha kiungo cha pili. Mathalan sasa tukisema viungo vya udhu ni viungo vinne, faradhi za udhu ni sita, lakini viungo vya udhu ni vinne, ni alwajhu walyadaini au alhajhu wa wajhu walyadani warrasu warrijlani.
Viungo vya udhu ni vinne, ni uso na mikono miwili na kichwa na miguu miwili. Hivyo ndio viungo vya udhu. Ukiulizwa faradhi za udhu ni ngapi, sema faradhi za udhu ni sita. Na ukiulizwa viungo vya udhu ni vingapi, sema viungo vya udhu ni vinne. Kwa sababu kiungo cha kwanza ni kuosha uso, na kiungo cha pili ni kuosha mkono, na kiungo cha tatu ni kuosha kichwa au kupangusa kichwa, na kiungo cha nne ni kuosha miguu. Sasa zile fardhi mbili ambazo kwamba zimebakia ni gani ili fardhi ziwe sita? Ya kwanza ni ile ambayo kwamba yatangulia ya kwanza kabisa ambayo ni an-niyatu, ni kutia nia, na ya mwisho kabisa ya sita ni ile ambayo kwamba tuambiwa at-tartib. Wakati unapofanya kuosha vile viungo, hiyo ya at-tartibu yenyewe yafanyika automatic. Kwa hiyo hufai kuosha mikono kabla hujaosha uso, wala hufai kuosha miguu kabla hujapangusa kichwa, wala hufai kupangusa kichwa kabla hujaosha mikono. Hiyo ndio maana kuzipanga. Kwa hiyo leo useme mimi nishatawadha siku nyingi, nikija kila siku naanza na uso. Wacha leo nijaribu kuanza upside down. Ukija tu wasema nawaitu fardhal wudhui, waosha mguu, ukimaliza kuosha mguu wapangusa kichwa, halafu waosha na mikono, halafu ndio waosha na uso. Sasa wajaza kuswali, tutakwambia la, udhu wako haujaswihi. Kilichoswihi hapo ni uso peke yake, kwa sababu pamoja na kuwa umeuosha kinyume nyume, lakini pale ulipoosha uso pale ndipo udhu ulipoanza. Kwa hiyo sasa utaendelea, utaenda kuosha mkono, alafu panguse kichwa, alafu uoshe miguu. Lakini mathalan lau utaanza chini mara nne, uoshe miguu na kichwa na mkono na uso moja, kisha ufanye tena hivyo mara pili, kisha ufanye tena hivyo mara ya tatu, kisha ufanye tena hivyo mara ya nne, udhu utakuwa umeswihi, kwa sababu kila mara uliofanya ile ambayo ni time yake itachukua. Mara kwanza itachukua uso, mara pili itachukua mikono, mara ya tatu itachukua kichwa, mara nne itachukua miguu. Itakuwa umetawadha mara nne kwa kusuhi mara moja. Wa hakadha. Haya ni masala ya wanafunzi kwenye madaris, yule ambaye atashika ni bahati yake. Ala kulli hal, la muhimu ni at-tartib, ni kuzipanga. Uosha uso kwanza, kisha uoshe mikono, kisha upanguse kichwa, kisha ndio uoshe miguu. Hiyo ndio taratibu itakuwa imefanyika. Tunalopenda kusema hapa ni kwamba faradhi za udhu ni sita, na la muhimu zaidi unapotawadha, kama tulivyosema kwa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wailun lil'aqabi minan nar, ole mkali kwa wale ambao kwamba watakuwa wanatawadha lakini mwisho wa kazi yeye kisigino kina shilingi haikupata maji, au ametawadha mwisho wa siku yeye mkono haukugusa maji, kama tunavyoona kwa baadhi ya ndugu na baadhi ya watu. Kwa hiyo tahadhari, unapoingia katika udhu ujue kwamba ndio mwanzo umeingia katika swala. Biqadri hudhurika fil wudhu huwa qadra ma tastati'u alhudhur fi salah, kiasi unapohudhuria katika udhu ndio kiasi unaweza kuhudhuria katika swala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah, na tujalie yale ambayo tuyasikiliza yawe ni manufaa kwetu sisi wazungumzaji na wasikilizaji wetu vile vile, ili tufanye ibada zetu hali ya kuwa tufanye ibada zetu kwa ilmu na kwa kujua na kwa kufahamu inshallah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lil khair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.